Hi family, this is the Lucky Mum here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia and I create awareness of what happens in the Middle East. So there is a lady behind me. Her name is Damaris Moraa Nyang'wara. Alienda pale kufanya kazi Saudi Arabia, but amekuwa akipitia mashida. Amekuwa akipitia shida nyingi sana. Huyu msichana huwa anapigwangwa kila siku kama mtoto. Ofisi ambayo ilimpeleka pale Saudi Arabia inaitwa Manpower ya Mary na Anthony. Wamekataa kumsaidia. By the way, she has tried her best. Aliangukia nyumba mbaya sana ambayo amepitia zile vitu zenye ukiongea anaweza malizia jela. Lakini tunaomba Anthony na Mary, wale wa Manpower Agency wa Kenya, kama unajua unapeleka msichana kazi, msichana amekulilia ako na shida, acha kulenga. Huyu msichana saa hii ana bosi wake anamkanga, anamwamsha saa 7, anamsimamisha mpaka asubuhi, hakuna kitu anamwambia. Alafu leo sasa vile tunaongea saa hizi ametupwa nje na vitu zake, na ndio tuanze kulia tu mtu wetu ameumia. Kwa sababu ofisi ya Manpower, Mary na Anthony, toa huyo msichana mumrudishe nyumbani kama mmeshindwa kumsaidia, kwa sababu amelia sana karibu mwezi mzima akiwalilia what she has been going through. Hadi nimejaribu pia mimi mwenyewe na hajapata msaada. If you see this video, nataka you share this video. Mtaki kama wewe ni mtu wa Manpower Agency wenye wa Mary na Anthony, tafadhali ambia Anthony asaidie huyo msichana anaitwa Damaris Nyang'wara. Ako na details zake zote. Anapitia mashida zenye akieleza niko sure atamalizia kwa jela. Kwa sababu ya mambo ya Saudi Arabia haitakikani kuwekwa kwa mtandao zile vitu sensitive. Nimenyamaza kwa sababu pia nataka aweze kusaidika. So watu wa Manpower Agency, mkiona Damaris, kama unajua Damaris, tafuta Anthony na Mary wa Manpower Agency, iko hapo Nairobi, waweze kusaidia huyu msichana waokoe maisha yake. Sasa tukiongea saizi ametupwa njiani, alitolewa usiku saa 7 akatupanishwa nje na vitu zake, na hiyo ni kitu amekuwa akifanyiwa kila wakati, ya kutupanishwa vitu nje, kuamshwa, kusimama kama unakaa watchman, na after umefanya kazi mtu anakuamsha saa 7, unakaa mpaka asubuhi bila kufanya kitu chochote na kuambii chochote. She has been going through a lot, lakini hakuna mtu anamsaidia. Tunataka wasichana wetu wakuwe na amani, hata kama unafanya kazi mingi, lakini wewe uko na amani. Tafadhali, if you happen to see this video, share it. I'm going to share the numbers of the agencies both in Saudi Arabia and Kenya in my Facebook page, because hapa TikTok huwa wakubali wanatoa hiyo information. Tunataka tusaidie huyu msichana aweze kuokolewa. Wasichana hupitia, kuna wenye wanapitia shida mingi, ukijaribu kuelezea mtu anafikiria unadanganya. Huyu msichana akiweza kuelezea kitu yenye anapitia utashangaa. So Manpower Agency, rescue your girl.